Naam, wana ukuu wa Mwafrika, miamba hawa wawili Kim Jong Un wa Korea Kaskazini na Vladimir Putin. Kumbuke hawa ni watu wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na ndio watu ambao wanaogopa sana sana na watu wa Magharibi. Taifa la Urusi, Korea Kaskazini, yako na mataifa mengine. Na juzi hapa Mwajemi naye katuonyesha nguvu alionayo na ameonyesha, ndio maana unaona siku 12 tu jamaa wamekimbia spidi sana. Israeli sio wa kukimbia kimbia vita. Yaani pale pangekuwa maji yanavukika ni akina kifupi, mpaka leo Israeli angekuwa yuko pale, kwa sababu malengo yalikuwa ni hayo ambayo walienda nayo. Okay, sio hiyo nayoiongelea, lakini nataka kuiongelea hii habari ya Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin wanaenda katika hatua nyingine ambayo inaushangaza ulimwengu. Na hatua hii ambayo inaushangaza ulimwengu ni sasa kumezinduliwa safari za ndege kutokea Pyongyang mpaka Moscow. Na hii ndege ni Boeing 777-200 ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 400 ndani ya hii ndege, abiria 400. Na hizi safari zitakuwa zinafanyika mara mbili kwa wiki. Mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo manake huu ndio ushirika sasa walionao kati ya Korea Kaskazini na Urusi, au kati ya Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini. Wakati ambapo Marekani ikiwa inatuma makombora upande wa Ukraine, ikiwa inatuma mifumo ya ulinzi upande wa Ukraine, mifumo ya Patriots na makombora haya ya HIMARS na makombora hayo ambayo pamoja na mataifa mengine yakiwa yanatuma huko, wao hawa ushirika wao ni ushirika ambao uko katika swala zima la biashara, kwa sababu mshirika ni muweze kwenda pamoja, sio mshirika na kutumia silaha ili uendelee kupigana wakati anajua kabisa lidude unalopigana nalo ni lidude likubwa, hauliwezi, hata ufanye nini huwezi. Huo sio ushirika. Sasa Marekani wakati yuko busy yeye kutuma risasi, kutuma makombora, kutuma mabomu upande wa nini, upande wa Ukraine na kutuma upande wa Israeli, basi Korea Kaskazini pamoja na hawa Warusi wao wameingia sasa kufanya biashara, na sio kuwa hawasapotiani kwenye vita, wanasapotiana vizuri sana. Tuliwahi kuripoti siku fulani hapa kuhusiana na makontena 7,000 ya risasi ambayo Kim Jong Un aliyatuma upande wa Urusi katika kile ambacho ni kumsaidia mshirika wake wa karibu. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Lakini juzi juzi hapa Kim Jong Un ameionya Marekani, ameionya Japan na Korea Kusini kwa mazoezi ambayo wanasema ni mazoezi wanayafanya, lakini wakati huo wanasema wanaleta hii mitambo ya nyuklia, yani wanataka sasa hii nyuklia, yani hizi nchi hizi ambazo ni karibu na haya mataifa ambayo ni mataifa hasimu ya Marekani, wanayapa nuclear components ili waweze kutengeneza nyuklia kwa ajili ya kutishia haya mataifa. Na ndio maana unaona kwa mfano, unaambiwa katika historia ndio kwa mara ya kwanza Uingereza imepokea vifaa vingi vya kutengeneza silaha za nyuklia kutokea Marekani. Sio kuwa Uingereza hawana nyuklia, wanayo, lakini Marekani amepeleka pale. Naye Putin akapeleka meli vita kama 500 kwenye huo ukanda wa hiyo Baltic, bahari ya Baltic. Umeona, akapeleka huko. Kwa hiyo Trump akaanza kama anajitetea hivyo, oh, unajua sijui nini na nini mambo sijui lakini ni nini hasa wanachokifanya? Wanataka wapeleke huko, na ndio maana uliona hata Putin mwenyewe haya makombora ya Oreshnik ameyapeleka pale Belarus kwa mtaalamu Alexander Lukashenko. Ili pale sasa, kwa sababu yule atawadhibiti vizuri. Kuna Poland pale ndio huwa anatumika sana kihelehele. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Sasa hili likapelekea Kim Jong Un kuionya Marekani, kuonya Japani na kuionya Korea Kusini, kwa sababu kuna ndege ambayo ilipita karibu kabisa na mpakani, yani mpakani mwa Korea Kusini na Korea Kaskazini.
EB2 stealth bomber ambayo ilikuwa inasindikizwa na fighter jet za Marekani imepita karibu na mpaka wa Korea Kaskazini. Kwa hiyo akawa amewaonya, haya mazoezi yenu mnayosema mnayafanya, sitaki kuona mazoezi mnayafanya huko. Kwa hiyo huyo ni mtaalamu Kim Jong Un ambaye amekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa basi Vladimir Vladimirovich Putin anaweza kushinda vita vilivyoko pale Ukraine na vita vile ambavyo ni vita vya kimkakati. Ndio maana vita vimechukua muda mrefu na watu wakawa wanalalamika kwa nini Vladimir Putin hamalizi mchezo pale kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine. Lakini tuliona Kim Jong Un alipeleka pale majeshi ya Korea Kaskazini kuyapeleka pale na majeshi haya, na unajua kwenye vita sasa kuna upande mbili. Vita sio kupiga, vita ni kupigana. Vita sio kushinda, vita ni kushindana. Na mwisho wa siku hata kama mshindi atapatikana, sio kuwa mshindi atabaki amekuja vile vile kama alivyokuwa yuko vizuri, atakuwa naye ana ngeu pia vile vile. Kwa hiyo kwenye hivi vita sasa ukatokea kuwa hata askari wa Korea Kaskazini na wao wakapata majeraha na wengine wakafa, wakasafirishwa. Hawa askari sasa miili yao ikasafirishwa moja kwa moja mpaka Korea Kaskazini. Basi na Kim Jong Un aliongea kwa uchungu sana, lakini akasema tunasimama bega kwa bega na Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu kushindwa kwa Urusi itakuwa ni kushindwa kwa Korea Kaskazini, itakuwa ni kushindwa kwa Iran, itakuwa ni kushindwa kwa China pia. Yani wale washirika wa karibu wale, ukiachilia mbali India. Ndio maana unaona wako wanamsupport. Okay, China alikuwa hasapoti moja kwa moja, lakini alikuwa anamsupport Urusi indirect way, kwa sababu Urusi alipoanzisha vita wakaweka vikwazo kuwa hivi vikwazo vitasababisha Urusi akose mapato alafu achane na hivi vita. Lakini unaona ndio wakati ambao India alinunua sana mafuta kutoka Urusi. Unaona China ndio wakati ambapo alinunua sana mafuta kutokea Urusi, kwa maana kuwa uchumi wa Urusi uliimarika wakati wa vita, kupigana vita. Lakini Mchina mwenyewe, kumbuka sasa kuna haya mataifa ya BRICS ambayo yako hapa, ambayo mataifa ya BRICS pia haya mataifa walinunua bidhaa nyingi sana, hususan kama Brazil, Afrika Kusini, walinunua bidhaa nyingi sana kutokea kwa Mchina. Hii yote ni kufanyaje? Kuweza kusapotiana ili kuweza kwenda, na tukienda kwa namna hiyo basi wakasema hiyo inakuwa ni jambo zuri zaidi, ni jambo la msingi na jambo la maana kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana sasa umeona huu ushirika kati ya Korea Kaskazini na Urusi haujaishia tu kwenye kusapotiana kwenye uwanja wa vita, lakini umefika mahali mpaka pa kuweza kufanya biashara pamoja, kwa sababu kumbuke ilikuwa ni mwaka juzi ile ambapo Vladimir Putin alitembelea kwanza alianza Kim Jong Un alitembelea Urusi, alafu baadaye wakasainiana, na baadaye tena Vladimir Putin naye akatembelea Korea Kaskazini, alafu wakasainiana baadhi ya mikataba pale, wakaingia makubaliano kuwa atakaye ivamia Korea Kaskazini atakuwa amecheza na moto wa Urusi, na atakaye ivamia Urusi atakuwa amecheza na moto wa Korea Kaskazini. Na ukumbuke mataifa haya yote ni mataifa yanayomiliki silaha za nyuklia. Ndio maana unaona watu wa magharibi pamoja na kelele zote, pamoja na vikwazo wanavyoviweka dhidi ya Korea Kaskazini, kamwe hawawezi kuthubutu kuisogelea Korea Kaskazini, kwa sababu wanajua huyu ni balaa. Na yeye Kim Jong Un alisema hii vita ya Urusi sawa, anayopigana pale Ukraine, amepeleka askari wanakufa na nini, it's okay, kwa sababu ana malengo yake. Lakini akasema mimi kwangu mtu akinikorofisha direct, mimi Korea Kaskazini sifanyi ujinga huo wa kupeleka askari wakafe vitani. Mimi nabonyeza tu kidude litakufuata huko huko. Ilikombora nasema nao mtaa wa 8 kule, litakufuata huko huko mtaa wa 9 huko. Kwa nini? Kwa sababu ana nuclear pale. Ndio maana unaona manyang'au hawaongei chochote. Ndio maana unaona manyang'au wamekaa kimya, yani wanatishia tu, oh, wewe tutakupiga sijui nini na nendeni nendeni. Mnakumbuka walimvamia Saddam Hussein wakidai kuwa ana silaha za nuclear. Hilo jambo nafikiri watu wengi wanalikumbuka vizuri. Ukweli ni kwa sababu Saddam Hussein hakuwa na silaha za nyuklia. Lakini mwaka mmoja mwamba huyu Kim Jong Un kiduku anafanya majaribio 50 ya makombora ya nyuklia.
Na bado hawaendi kumvamia, na anatangaza wazi tunafanya majaribio ya makombora ya nyuklia. Mbona hawaendi kumvamia? Kwa sababu pale wanajua kweli kuna nyuklia, na wakifanya hivyo, ukumbuke sio mbali sana Korea Kaskazini na kuelekea huko Marekani sio mbali sana. Sasa hawa miamba wawili wameungana, na katika kuungana ni kwenye vita, lakini pia vita vya kiuchumi pia, lakini pia katika maendeleo, swala la maendeleo baina ya mataifa haya mawili. Unadhani ni nini kinachokuja mbeleni? Unadhani ni nini kinachofuata hapo baadaye? Kwa hiyo ndio maana ndugu zanguni mnaona the way ambavyo mambo yanavyokuwa. Yako hivyo kwa upande wa mataifa ya magharibi wanaelewa kabisa huu muziki ni muziki mzito, huu muziki ni mnene. Kwa hiyo tukijaribu kufanya chochote hapa, lolote laweza kutokea. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hawaongei. Lakini kama nilivyokuambia, wakati Marekani anamuita Zelensky ni mshirika wake, anamtumia silaha, anamtumia makombora, anamtumia mifumo ya ulinzi, hawa miamba wao wanafanya mambo ambayo ni mambo ya kuweza kunufaisha mataifa yao wote wawili. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi hapa katika chaneli hii na kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.